Tahadhari, tahadhari, tahadhari! Hakikisha unapokuwa kwenye eneo la kusafiria, yani unapokuwa safarini unasafiri aidha kwa basi ama kwa ndege ama kwa meli ama boti, haumsaidii mtu yoyote mzigo wake, awe kakuomba ama umemuona kazidiwa nao, haumsaidii huo mzigo wake. Yani kuna watu maalum wametengwa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kusaidia watu kubeba mizigo. Siku hizi imekuwa ni hatari, njia za usafirishaji wa madawa ya kulevya zimekuwa za kila aina, watu wanatafuta kila njia. Kama hapo unavyoona, hivyo ni vitabu vya kidini na vimebebeshewa madawa ya kulevya ndani yake. Huwezi kujua mpaka wakaguzi maalumu wafanye tafiti zao, na kama hivyo vimekaguliwa na vimekutwa ndani vina madawa ya kulevya. Sijajua ni madawa gani ya aina gani ya kulevya, lakini ni madawa ya kulevya ndiyo yapo ndani ya hivyo vitabu. Sasa unajikuta unamsaidia mtu alafu anakususia huo mzigo, anakukataa, hiyo inakuwa ni athari kwako. Kwa hiyo hakikisha hata kama akakuomba eti anaweza kufuata kukwambia naomba nisaidie kubeba hichi kitabu changu ama hili begi langu. Ukifika huko unapofika, kuna mtu atakuja kupokea hapo bandarini, ama atakuja kupokea hapo stendi ya basi, ama atakuja kukupokea airport, naomba unisaidie kusafiri nao. Kataa, kata, kata. Yaani usimwamini mtu hata kama amevaa kanzu ama amevaa kiheshima kwa namna yoyote, usimwamini mtu yoyote yule kumpokelea mzigo wake. Ikibuma imekula kwako.